Tokea mwanzo tumedanganywa, stendi iko hapa. Ametoka mbunge wa kwanza ametuambia stendi iko hapa. Amekuja Rais Magufuli marehemu ametuambia stendi iko hapa. Ametuambia stendi iko Bondeni City na ametaja mwenyewe tukiwa kwenye kampeni, na akasema kampeni yake lazima atimize stendi itokee. Sasa leo stendi hatuioni. Alafu kinachotakiwa hapa, kinachofuata sasa hivi tunadanganyana tu, mara tuambiwe sijui stendi inarudi sijui La City, mara tuambiwe stendi sijui inapelekwa sijui Lokari, si wenyewe sipaelewi, chui ndo anakamata watu. Sasa kitu ninachokisema ni hivi, tunaomba stendi watuletee Bondeni City Arusha. Ndio tunataka stendi. Stendi iliyoko pale sasa hivi ni chochoro, ukienda unakabwa, na juzi nimeenda nimekabwa, simu yangu ya touch imeenda. Sawa, kwa sababu ya stendi ni ndogo, mabasi ukipita unapenywa, unakamatwa, kila siku ni kukabwa. Wamama wanakabwa kila siku. Sasa kitu tunachokiomba, serikali ya sasa hivi iliyoingia awamu ya 5 ya Mama Samia Suluhu Hassan tunaiamini. Serikali yetu ni sikivu, serikali yetu ni uaminifu, na tunajua ukisema kitu lazima watekeleze. Tunaomba Mama Samia, tunakuomba kama mama yetu, tunakujua wewe ndio mama yetu mkubwa. Stendi tunaomba ije Oljoro.
Sisi ni wananchi wa mtaa Bondeni. Kwa hiyo sisi tunaomba Mama Samia tujengee stendi huko kwa sababu eneo ni kubwa, na sisi wananchi vile vile sisi tutapata fursa mbalimbali za kufanya biashara ndogo ndogo, na vile vile tutafaidika na vitu vingi. Kwa hiyo sisi wananchi tulikuwa tunaomba Mama Samia ajaribu kutufanyia haraka ili atujengee hii stendi yetu.
Yaani hapa ni kama njia panda. Usafiri utakuwa ni vizuri sana hapa Bondeni, kwa sababu na mabasi yote yatakuwa pembe zote, na Manga, Moshi, Dodoma, na maana barabara itakuwa ni wepesi kuliko msongamano kule stendi kule.
Sisi tunataka stendi ijengwe hapa, isiwe sehemu nyingine yoyote ile, kwa sababu maeneo haya hapa hivi ndio yanafaa kuwa stendi. Pia na sisi huku tutanufaika na biashara na nini na kila kitu, na mji pia utasogea huko chini.
Stendi kwenda Olasiti haifai. Njia kuu ndio hii hapa kwenda Dodoma, Mwanza, hii hapa roundabout. Stendi tunahitaji wapi? Hapa roundabout chini hapa shamba la Bora, lakini sasa hivi mageuko yanakuja, inasemekana inatakiwa iende wapi? Utaenda kujenga stendi uchochoroni huko Olasiti? Hapafai. Mama tunamuomba mama atusaidie, roho yake ilipokuwa nyepesi. Na mpaka ramani iko pale, vibao viko pale, mkitaka tunaenda kuangalia ramani ziko pale. Kwa hiyo tunachomuomba mama, tunamuomba atusaidie stendi ije hapa kata, hivi ije hapa shamba la Bora hapa.
Mambo ya stendi nasikia eneo lishatolewa na Bondeni City huko na imeshatolewa siku nyingi. Sasa kama ni kujengwa alijengwa, basi tumalizane na mambo, kwa sababu Arusha ni jiji kubwa na ni mji ambao unatakiwa tuendelee. Mambo ya kubanana banana hapa sijui kwenye nini nini hapa haifai. Inatakiwa kazi ifanyike, tuendelee na mambo mengine. Mji wa Arusha umeshakuwa ni mji mkubwa. Tusibanane banane tena hapa karibu karibu.
Kama stendi itajengwa eneo la Bondeni City, jambo la kwanza tutapata fursa za kufanya biashara ndogo ndogo kama ujasiriamali, na vile vile kwa upande wa usafiri itakuwa ni rahisi kwetu kwa usafiri kuliko kutoka hapa kwenda stendi kubwa mjini kule. Kwa hiyo ilikuwa tunaomba Mama Samia atujengee stendi yetu huku Bondeni City.
Huu mkakati imechukua miaka mingi, malumbano, wanakuja leo wanapima, kesho wanapima, inasemekana inaanza, walisema tarehe 1 mwezi wa 7. Hamna kitu mpaka sasa hivi unapoona hamna kitu chochote kinachofanyika. Kwa hiyo inatakiwa tu serikali waangalie, so walumbane waseme stendi endo la City haifai. Kitu ambacho kipo kabisa. Wewe unaniona sasa hivi mimi sina meno. Tatumziko amejaa huku, stendi kihamia huku, na maana kama na ulinzi tutakuwa naye. Watu wanakabu tatumziko, tunaona sina meno. Pale tatumzuka anabaka watu. Sasa mpaka wamama wanaletwa huku shamba la Bora. Ili shamba kama basi ndio watu wauze. Kama stendi hamna, maana limesha kuwa mahali ya kufanyia uhalifu.
Kwa hiyo tunaomba sana mama, tuko chini ya miguu yako na wewe ndio mama yetu, tunakutegemea. Tunakuomba Mama Samia Suluhu Hassan, tunaamini roho yako ni nyepesi na ni mwamuzi wa maamuzi. Tunaomba utuletee stendi Oljoro Arusha.